Tukiripoti hapa hapa kwenye usiku wa Pamela. So na leo nimekutana na manager wa After All Brand ambaye anajulikana kwa jina la Juma Mbuto. Tunataka tupige naye mastori. Mlango wa
Oh no. Kwanza tuanze na huko.
Brother.
Wewe na mwana huko mbwa. Tuanze na huko.
Dogo mimi nilika interview.
Ah, sasa hizi boss.
Fresh.
Unaendeleaje?
Juma.
Poa.
Juma ndo mwatola cha buli man. Chano no Juma pane saka.
Awule ai, awule ai.
Oh, tuelewa buli, uelewa.
Ehe.
Action.
Yeah.
Unajua. Nasemaga hivi.
Yeah.
Kwenye haya maisha kila shetani na mbuyu wake.
Yeah. Okay.
Unaweza ukamwacha mwanamke kwa matatizo ya mwanamke.
Yeah.
Yeah. Ukienda kwa mwanamke ambaye naye ana matatizo yale yale, yeah.
Ya kianamke.
Ndio Juma sasa. Huyu ndugu
Kwani kuna nini?
kila shetani na mbuyu wake.
Yeah.
Kuna sehemu ameshikika.
Yeah.
Ehe.
Jamani. Kumbe Nyarugusu sio mbali sana bwana.
Hey.
Mimi ndio Nyarugusu mbali, yani kupita milima na mabonde mpaka unafika Marekani.
Hivi brother, wewe uko unaenda Nyarugusu kwa mwaka mara ngapi?
Labda Nyarugusu ni mbali sana. Kumbe Nyarugusu.
Kwani nikienda Afrika ndo naenda Nyarugusu?
Yaani Nyarugusu ni sawa sawa na kutoka Mukambi kuingia Makere kwa Juma.
Kwa Juma Mboto.
Kwa mwaka unaenda mara ngapi boss?
Chezea zagamue. Hivi ndio Nyarugusu.
Hey, mambo ya nini?
Hiyo ndio Nyarugusu. Ila ndugu yangu, kwa yule mtoto
Juma tuambie bana anachosema nini ni kweli?
Eh.
kikao cha wanaume.
Yeah.
Ehe.
Mzime kwanza kamera.
Ah,
Mzime kamera.
Mhm.
Yeah.
Kikao cha wanaume.
Yeah.
Mhm.
Ndugu yangu pale unapewa nini?
Pewa nini? Napewa mahaba.
Tofauti ambayo yani wengine walikuwa wanakupa before.
Mm.
Pale ndugu yangu unapewa nini? Mahaba gani? Wote tunapewa mahaba.
So
Lakini wewe ndugu yangu unaona kama hadi sasa ushaanza kutoroka.
unajua niongee kitu kimoja, sijawahi kuchukia mwanamke ambaye nimeshakuwa naye kwenye maisha yangu.
Unajua hadi sasa anatoroka vikao vya wanaume.
Sijawahi kuchukia mwanamke ambaye nimekuwa naye kwenye maisha yangu. Sijawahi kumchukia. So na sichukia wanawake ambao wanaofikiria wewe. Siwachukii, nawapenda. Yaani wote nawapenda.
Ay, mwanangu pale.
Na kila mtu na muda wake.
Yaani nalisha nyama ya ulimi.
Kila mwanamke na muda wake.
Ukisikia nyama ya ulimi.
Okay.
Kila mwanamke na muda wake.
Ukisikia nyama ya ulimi sasa.
Yeah.
Ukisikia nyama ya ulimi ndio lisha ndugu yao.
Yeah.
Oh, kwa kuniponda huyu.
Okay.
Duniani.
Ndio.
Kwa kuniponda huyu.
Wakuone.
Ukiachana
Sogea huku wakuone kwa kamera.
Kamera.
duniani hapa.
Ndio.
Ukiachana na shetani, muogope sana kiumbe anaitwa mwanamke. Ana uwezo wa kugeuza jiwe ikawa mkate.
hadi kuna kauli alitoa Edwin akifa leo naye anakufa kesho.
Ndio ulisikia kumbe?
Yeah.
Na mimi nimesikia nikastuka.
Sasa si mimi ndo generator. Generator kizima. Wale maabiria watakuwepo na safari. Lazima safari itaharibika.
Na mapenzi ana unafiki. Kwa hiyo unakufa kweli?
Juma, nina swali kwako.
Nani kufa? Ah, kufa ni issue mimi.
Muulize.
Wewe nenda Afrika sasa. Wewe ingia kambini hii.
Mahusiano yako ya Afrika na Edwin.
Ndio unafikiria ingia.
Sikia. Mahusiano yako ya Afrika na Edwin yameathiri vipi ndoa yako hapa Marekani?
Kuasiri.
Yeah.
Haijaasiri kitu.
Sasa sema kweli.
Kuwa mwazi ndugu yangu.
Kwa wazi nini? Imeasiri nini?
Hajasiri chochote, ni kweli.
Haijasiri chochote.
Msimalizie ndoa.
Mimi ni mwanamume bwana.
Ndoa sio rahisi kutengeneza.
Maana tulisikia tetesi zamani kwamba kuna
Mwanaume
Tetesi za nini?
mimi nakwambiaga hivi.
Za nini?
Subiri kwenye nakutetea.
mengi yalitokea.
Mimi nakwambiaga hivi Shabani.
Ndio.
Hakuna hajawahi kutokea na wala Mungu hajawahi kuumba mwanaume anaweza kukaa na mwanamke mmoja.
Yeah. Okay.
Hiyo haipo hapo hapo kweli umeongea.
Hayupo na hatawahi kuwepo.
Kumbe unaongeaga pointi. Saa moja akili wakati inajirudi kweli.
Unaona
Yeah.
Juma anachukwa na Edwin. Ni kweli kabisa.
Mimi kuchukwa sijui kama ndo kuchukwa.
Yeah.
Lakini sasa utachuka vyote, utachuka mwili, utachuka akili, huwezi kuchuka mizagamu.
Mimi kuchukwa.
Oh yeah.
Yeah. Tunaona kama hapa hivi.
Yeah.
Ni vitu vingine nikizima kamera nitasema. Edwin asije kumwacha huyu.
Nani kuachika? Mimi nikwambie kitu.
Na tunajua huwezi kuachia ndugu yangu miamala unayotoa pale na kuacha vipi?
Niongee kitu. Sio miamala, sio miamala. Unajua katika upendo.
Hata ingekuwa mimi ndio Edwin.
Kwanza niongee kwanza, hizi nataka niweke wazi.
Ongea.
Ndio.
Katika wanaume ambao
Ila mwanangu unachopewa pale.
Cha tofauti sana.
Mwacha aongee kwa nini?
Mwacha
Maliza.
Ninachopewa sinapewa vitu vizuri.
Kwa kweli nakubali, ni kweli unapewa.
Sinapewa vitu vizuri.
Ni kweli.
Unajua mwanaume ni kujiamini.
Ni kweli.
Na mimi naongea kwa kweli. Mimi nasemaga hivi, nikiachana na huyu leo, kesho utaniona mwingine.
Edwin akifa na mimi nakufa leo.
nani nakufa. Hasa utaachana naye. Hiyo imekaa.
Nasema hivi,
Kiomba ndugu zangu.
Yeah.
nasema hivi.
Huyu ndugu yetu tunampenda sana.
Yeah.
Nasema hivi.
Utakachokiomba.
Nisikilize.
Edwin asife sasa hivi.
Asibe. Yaani jamaa anasahau hata mke kisa Edwin jamaa. Kwa sababu anasema yeye akifa au Edwin akifa yeye mke wako sasa unamtia kwenye hali gani?
Kusahau mke wapi?
Achana mke. Ana watoto wasiopungua watano. Mimi na yaani haoni watoto wote. Anamuona tu
Imagine.
Kwani watoto mimi siwaoni?
Edwin Makala. Ila mwanangu unachokipewa pale. Yaani siku ukijichanganya tu ukitoa mguu pap na mimi naingia niende kuangalia pale unapewa nini.
Ehe. Ehe.
Lazima. Kitu pale.
Naona achika, kwa hiyo naona achika huku nyuma.
Usinarie ndoa.
Okay, Juma tunakupa muda wa kuongea na Edwin, mwambie neno lolote.
Mwambie Edwin no.
So nimwambie
Ongea naye. Yeah.
Neno lolote huko.
nampenda.
Okay.
Yeah.
Unatarajia kurudi Afrika lini tena boss?
Kurudi ni mimi mwenyewe.
Tayari ameshakata tiketi.
Kurudi mimi mwenyewe.
Tayari ameshakata tiketi.
Kwani kwenda Afrika ni kosa?
Kwa tiketi imeshakuwa tayari.
Wewe ushawahi kuona, nikwambie kitu, una sikia kwanza nikwambie.
Tayari ameshakata tiketi.
Ndio.
Unajua huyu Sonena huyu hawezi akapata na nguvu za kwenda Afrika.
Ni kweli.
Na akienda anaishia huko.
Ni kweli nachukua.
Sasa nikwambie, naongelea kwanza masuala mengine, yani tofauti na nani na mapenzi. Si unaona Afrika? Nani mwangalie mwenzio, aiza mwanaume anayekwenda Afrika na kurudi huko mzima. So sio kila mtu anaenda Afrika na kurudi huko mzima.
Hapana.
Watu tunazidiana.
Hapana, ukienda
Hey, watu tunazidiana. Na tuende Afrika kwa sababu juu ya wanawake, tunaenda Afrika kwa sababu ya kutengeneza maisha yetu. Sisi tuna vitu vyetu ambavyo tunafanya kule Afrika.
sawa, tushakuelewa. Ukienda kwenye hiyo engo.
Yeah.
Juma.
Ukienda kwenye hiyo engo, wengine milingoti chuma, bendera chuma, hamna kinachopepea.
Kule.
Juma. Ukikadiria trip zako za Afrika hivi zishakuwa ngapi labda?
Tatu.
Sio tatu zote.
Ya, mna ni tatu.
Ni tatu wewe.
Ni tatu.
Ila akienda akikaa muda mchache sana miezi 6.
Miezi 6. Mimi sijachukua uraia. Hivi ambaye mtu ambaye hajachukua uraia, anarudisha passport ya Kongo.
Miezi 6.
Unaweza kufanya nani miezi 6 Afrika?
Ndio miezi 6.
Si lazima huwezi kuingia nani, huwezi kuingia Marekani ukifanya hiyo miezi. Fikiria, hivi nimefanya miezi 4 ndio nimefanya Afrika.
Ila
Okay.
Kila trip nafanyaga miezi 2. Hivi nimefanya miezi 4.
wanawake waishi.
Eh.
Imagine, yani imagine.
Yeah.
Unatoka Marekani.
Yeah.
Unaiacha cheki ya kila wiki. Kila wiki.
Hey.
Kila wiki. Kila wiki kwa sababu kupewa kila siku.
Hey.
Kila siku. Yaani unafanyisha hela na kupewa. Ndio maana nakwambia ndugu wangu, hapo hata siku moja usije ukafananisha hela na mizaga Mungu.
Huyo mtu huyu nene wangu.
Haviendani. Mtu anaacha hela anaenda kupewa Afrika.
Wala, kaneni tabia yenu, mimi nataka ondoka nani.
Usiondoke bro. Unajua mimi nakukubali sana. Mimi wewe ni role model wangu. Nikikua nataka niwe kama wewe.
Unataka kuwa kama mimi kivipi?
Kwa sababu ya Edwin.
Kuhusu Edwin, za kuhusu wanawake, kuhusu maisha mengine.
Kuhusu mizaga Mungu. Nataka wewe si role model wangu. Sasa na mimi nikienda Afrika.
Mimi na kiufupi mimi naenda kule Afrika, kule nina lebo yangu na wasanii wangu, na kule kuna vitu ninavyofanya. Ya lazima ndo naenda kule.
Vyote unavyofanya vyote Edwin kwanza.
Lazima awepo kwa sababu yes ni manager.
Ndugu wangu.
Ni manager After All Brand, lazima awepo. Lazima nifikishe manager.
Mzime kwanza niseme siri. Mzime.
Wote.
Yaani
Siri gani?
Yeah.
ndugu yangu unaacha cheki ya Amazon ya 900 kila mwezi, kila wiki, kila wiki 900, kila wiki 900.
Yeah.
Ili uende tu kila siku kupewa, kila siku kupewa, kila siku kupewa.
Sasa kama niliacha Amazon,
Ndugu yangu,
hivi tena sitaingia kwenye Amazon.
mwanamke akiamua hii Marekani inaama Nyarugusu, Nyarugusu inaama.
Yeah.
Ukibisha muulize Edwin.
Au vipi?
Edwin amehamisha Marekani, amehamisha Marekani mkambi kama hapa.
Mimi ningependa azungumzie kwanza issue kidogo, ile issue ya Wizgenge kwanza imefika. Maana kuna watu walisema walichanga hela zao afu wao kazila, ile issue imekaaje kwanza hadi sasa?
Hamna, mimi sijaongelea kula hela ya mtu na sijahusika kukongoa hela ya Uzigenge. Hicho kina, yani hayo yanajulikana, sijahusika. Kwa sababu so niseme tu kiufupi Uzigenge atatoka. Sema tu changamoto ni hivyo. Kila wakipanga tariki wanabadilisha. Ilikuwa tariki 28 atoke hivi, tena wameweka tarehe 4. Lakini kila kitu kinaenda sawa. Hela za mwisho wameomba milioni 3 na tayari milioni 3. Yaani walikuwa naomba, kuna vipindi walikuwa naomba Zinaenda kihivyo, lakini sasa hivi wanazo na kila kitu kinaenda vizuri. Na niongee tu kiufupi, anayesimamia ni nani? Ni Jeta yule pale ndo anayesimamia kwa sasa, na nahisi Mungu akisaidia tarehe 4 atatoka. Yakiwa mengine najua kila mtu atajua, ndo hivyo.
Okay, Juma, kuna wale ambao kuna wanajua kwa Wizkid amefungwa, lakini kuna ambao hawajui ilikuwaga aje mpaka akafikia kufungwa. Hebu tupe kwa ufupi tu ndugu yangu.
So nitaongea machache. Wizgenge alioa mwanamke.
Okay.
Alipooa mwanamke yule ni binti alikuwa na miaka 17. Alivyomuoa alimrendeza akaoa. Alivooa akawa akaja kumchukua. Walivyokuja kumchukua baada ya siku 2-3, mwanamke yeye mwenyewe tena akawa amejirendeza, akawa amerudi.
Amerudi.
Baada ya hapo familia ikawa imeona kile kitu kama vile dharau. Na niongee kweli, yule mama yake, yani mama mke na mama yake, mama mkwe na Wizgenge, mama yake na yule mwanamke.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niseme mimi nitaongea kweli, yule ni mtu wa, ni mama wa Mwashi, ni mama yetu kweli, lakini kesi kama Wizgenge alienda nani kwa yeye mara pili alienda mahabusu ni kwa sababu ni polisi. Polisi ndo walimpeleka Wizgenge. Kwa nini? Niseme ukweli, yule mama mkwe na Wizgenge ni mtu ambaye ana maongezi ya chini chini na wale mapolisi wa pale senta ya pili, kwa sababu ndio maana hiyo kesi nenda rudi.
Oh.
Bila hivyo hiyo kesi ingelikuwa imeshaisha.
Ndugu yangu,
Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana kiongozi.
inatosha, inatosha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Inatosha, inatosha kiongozi, inatosha.
Kwa hiyo watazamaji, kama mnavyoona nilikuwa ni vibe ya Nelly wangu na Juma Mboto, na tumeupiga mwingi.
Inatosha kiongozi.
Sasa Juma na bwana Nelly wangu, umejaribu kumweremea mwenzako bwana.
Hapana, nimemwambia ukweli.
Yeah.
Nilichokisema ni nimesema uongo ndugu yangu.
Hapana.
Kwani okay, sawa. Ajamia Nyarugusu.
Anaambia miezi 4 ni ya mingi
Sasa kwa sababu ya nini?
ya Edwin.
Okay, chukua cheki ya Amazon 700, 800, 600, 500, 900 na overtime 1000, 1200.
Yeah. Yeah.
Haya. Miezi 4 na wiki ngapi?
Miezi 4 na wiki 4.
Ina
Ah, miezi niko free mwezi mmoja.
wiki za kutosha.
Yeah.
Okay, kila wiki sasa tuweke minimum 800. Kila wiki 800. Ameharibu bei ngapi? Amekosa bei gani?
Ndio. Watazamaji, kama mnavyoona tunaendelea kupiga mwingi hapa, tuko Chicago na tuko na Nelly wangu, ni mtu wa watu, so anamsumbua.
Yeah.
Endelea kiongozi.
Kwanza mimi ningependa nimuulize Brother Nelly wangu swali moja kuhusu hii usiku wa Pamela. Maana niliona kama alirekodi contact fulani ya kumkashifu Pamela na sikutegemea kama usiku wa leo atakuwa hapa. Hii issue imekaaje kwanza?
Mimi sijawahi kumkejeli Pamela. Nilimwambia ukweli. Wewe, hii ni TV gani?
Utaipenda TV.
Utaipenda TV. Kwa kwanza ulikuwa hujaalikwa hapa wewe.
Mimi nimealikwa.
Wewe ndio wale wamealikwa nyuma sasa. Wewe ulikuwa hujaalikwa hapa.
Kwa zile nne bora alikuwa yupo.
Zile nne bora wewe ulikuwa upo hapa wewe.
Ila Nelly.
Yeah.
Ulikuwa TV hizi nne bora. Pamela, nishukuru mimi. Ukiwa msanii, ukiwa mtu wa watu, punguza kamdomo mdomo kwa watu wanaokusapoti. Hizi media zinanisapoti sana. Zinanisapoti sana Pamela.
Yeah.
Na kama zinanisapoti Pamela, Pamela anatakiwa aziheshimu. Ndio nilichokuwa namuonyesha, inatakiwa ujiheshimu. Haya, Juma yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Hasira, Juma amekasirika, Pamela hawezi kunifanyia, Pamela mimi kukosa kunialika, anaalika tu TV nne, na maana mimi sina thamani kwake. Mimi tena nitakuwa simposti Pamela, si alivisema.
Yeah.
Kwa siri ya kamera.
Yeah.
Alivisema, au kwa nini uko hapa?
Yeah. Mimi nadhani nilikuja hapa kufuatana na mwaliko wake ule.
Si alikualika baada ya posti yangu?
Yeah.
Okay, makosa yangu nini?
Hakuna, kwa sababu niliona kama Pamela alipanic pale, lakini nikategemea labda na wewe kwenye mambo yake hutotokea kabisa.
Kupaniki ule ni ukike. Yaani mwanamke mpe kupaniki. Yaani wewe mpe tu kupaniki, mpe anachokitaka. Tulimwachia paniki, lakini ule si ndio kweli? Media, ukiwa mtu yoyote ule maarufu, ziheshimu sana media. Okay, hivi ushawahi kusikia interview Diamond ana Cash for Media?
Yeah, mnaziheshimu.
Na yeye ana own Wasafi ambaye ana post content zake 24 hours, ana uwezo wa kukataa online media zote.
Hiyo hapana.
Lakini ushawahi kuona amefanya hivyo? Kwa sababu anaheshimu media. Kwa hiyo nilikuwa namuonyesha Pamela, sawa wewe ni msanii mzuri, una brand yako, lakini heshimu kila mtu anetoa hata sekunde moja kukufuatilia. Okay, mlivyofika hapa nyama alipia bei gani?
Hajatulipia Ndio.
Si mlikuja kusupport tu. Kwa anatakiwa aliheshimu sana hiyo. Ndio nilichokuwa namuonyesha mimi. Lakini sikusema eti kwa hate. Sikusema eti mimi nani nimchukie Pamela wakati akinipa. Naweza.
Alikupa nini sasa?
Sijui.
Msinaribie, mke wangu atasikia hii interview. Mke wangu atasikia hii interview.
Sasa mimi nauliza atakupa nini bro?
Yaani kutengeneza ndoa sio kitu rahisi.
Mke wako anasema yeah.
Bro, ndio inakuwa na mikakati yake lakini.
Tulia. Haya, tuendelee.
Okay, una kitu gani cha kumwambia sasa Pamela? Umeshaona mazingira, eneo imekaa poa na vibe, una kitu gani cha kuongea sasa?
Vibe kama zote.
Mpaka sasa hivi hapa tuko
Saa 3 hii inaelekea.
Mwendo wa saa 4.
tunaelekea saa 4. Hii show ya Pamela ni kitu kikubwa sana. Ubaya wa hii show, mashabiki brand, wasanii wote brand, wasanii wa kike brand, wa kiume brand, mpaka mashabiki brand.
Yeah. Brand.
Brand.
Kwa hiyo kila mtu anasikilizia mwenzake ni nani ataanza kuingia ukumbini, nani ataanza kuingia ukumbini.
Wenzake. Hata ataingia mwisho bro.
Mpaka sasa hivi tunafika saa 4 ukumbi bado hamjawa na watu. Kwa sababu sio eti watu hawapo, hayo magari yote yote yamejaa watu wamo ndani hapo, lakini kila mtu anataka aonekane wa mwisho ili aje kuonyesha nguo. Aya, na mimi kuanzia sasa hivi nilikuwa nimevaa hili koti, navua koti watu waone nilivyotupia.
Au vipi unyamwezi fulani
Ududu fulani. Nani kakuvesha kwanza leo?
na yale husika mke au nani?
Nani kakuvesha bro?
Mke wangu
Mbona blaza, mbona ududu mwingi?
tangu nioe sijawahi kutoa bei ya nguo.
Au vipi?
Hiyo ni kazi ya mke wangu.
Hai.
Kweli?
Yeah.
Wape elimu kidogo wengine wanawake ambao hawajui.
Unaona hichi kiatu hichi?
Yeah.
Mke wako bro. Balenciaga bro.
Yeah, hichi kiatu mke wangu ndo anajua bei. Hii suruali mke wangu. Simu mke wangu. Ukisikia mnume na wachukwa hii.
Kwa hadi simu anakulipia.
Bro, hana kazi tena ya kufanya.
Wewe ni ubaya gani? Mimi nifanye nini wakati meli wangu ipo pale kwa ajili yangu jamani? Mama Angel yuko pale kwa ajili yangu mimi.
Kweli hiyo maneno yako mimi nashushia togwa kidogo.
Kuna kauli nasemaga ni mwejelee.
Hangetele.
Yeah.
Aye tenge.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Nili wangu niseme asante sana kwa muda wako. Bado tuna mengi ya kufanya, tutahojiana.
Asante sana. Bado tuna mengi kwa sababu hii show ninavyoiona watu walivyoipania, hii show ya Pamela watu walivyoipania.
Yeah. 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 Ndio.
Kuna muda mashabiki wote wa kike wataingia wamevaa chupi. Alafu Pamela mwenyewe hatakuwa na chochote.
Atakuwa anavaa suruali. Alafu Pamela sio kitu bro.
Hatakuwa na chochote. Hatakuwa na chochote kwa sababu watu wote wamepania, watu wote wamepaniki. Ndio maana mpaka sasa
Siku Pamela, siku Pamela ya.
hivi ukumbini hamna kila mtu anataka atoke wa mwisho ili watu wamuone amevaa nini.
Hamna. Watu wamuone bro.
Wakati sisi hapa tumetupia viwalo vyetu vya kutosha.
Kawaida nini ya unyama nini?
Unyamwezi tu. Unyamwezi tu.
Okay, neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakufuatilia hapo kupitia TV zetu, Utaipenda TV na Son TV.
Utaipenda TV.
Ndio.
Anayeharibu Utaipenda TV ni CEO Utaipenda TV.
Au vipi?
Yeah. Ila mimi TV zote nazipenda sana, lakini mfikishie Juma huu ujumbe.
Yeah.
Ndio.
Kama utaipenda hii nimekisema kwenye media, sijawahi kusema kwenye, huwa sina kawaida kusema media kwenye media. Lakini mfikishie Juma ujumbe huu. Kama utaipenda TV, yeye ndo ataamua iende au iendelee kurudi. Ni hilo tu. Nelly wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui.
Ungemwambia basi sababu ni nini amba?
Ashajua, yani hilo tu linatosha.
Okay, watazamaji ni Shabani Ozee Wangena Esmana, kiongozi pekee aliyeingia madarakani afu akamaliza mula bila kulaumiwa. Niko na
Crazy Rich mlomo wa Basoka. Big up sana.
Badi Mo. Hao ni boss.
Udu Basoka boss wa Dimoy.
Basaka boss au ni Badi. Asante sana, tuko bien, bye bye.
Ududu sana.